Salamu familia ya TZUK. Ni jambo la kumshukuru Mungu tena kwamba ametupa nafasi nyingine ya kuweza kuwasiliana na kushare mambo muhimu ya jumuiya. Siku ya leo ningependa kuongelea kuwapa mrejesho wa mkutano yaliyoongelewa katika mkutano mkuu wa kamati kuu ya jumuiya ambao ulifanyika tarehe 15 mwezi wa kwanza. Kulikuwa na mambo mengi tuliyoongelea. Mkutano ulichukua kama masaa 3 hivi na zaidi labda, lakini si mambo yote ambayo nitaongelea. Tumechukulia mambo machache ambayo yanagusa mwanachama moja kwa moja katika maisha yetu ya kila siku. Hasa zaidi ni kuhusiana na ustawi wa wanajumuiya. Tulikuwa tunaangalia ni vipi tunaweza kupunguza makali ya maisha ya kila siku ya wanajumuiya. Tukakubaliana mambo kadhaa ya kuanzia kwa ajili ya kuweza kuendelea kupunguza makali hayo. Jambo la kwanza muhimu ni project ya usafiri, project ambayo tumeipa jina la Usafiri Fund. Kamati ya biashara na uwekezaji waliwahi kuigusia hii project, wakaleta utangulizi wake wa maelezo yake na wameifanyia kazi, wamemaliza kuiandaa maandalizi ya awali ambayo ni project plan, ni vipi itaweza kuanza na kuendeshwa. Usafiri Fund ni wazo ambalo lililetwa baada ya kuona kwamba kuna baadhi ya wanajumuiya ama wanajumuiya walio wengi wanapata changamoto ama wakati mgumu sana inapofikia wakati wa likizo, sasa kwenda nyumbani na familia zao. Tiketi inakuwa ni kipindi cha high season ambayo tiketi inakuwa ni ghali sana. Sasa kama jumuiya tumekuja na mpango wa kuweza kusaidia kupunguza makali haya, ambapo mfuko huu utaweza kukununulia tiketi wakati ikiwa ni bei rahisi ama bei ya chini, alafu wewe ukawa unalipa taratibu. Kwa hiyo hata tiketi zile zikipanda bei haiwezi ukaafektiwa moja kwa moja. Na kamati ya biashara na uwekezaji itakuja na mpango kamili na kuweza kama kuna maswali ama chochote tutaweza kueleza wakati project hiyo inapoendelea. Project hii inatakiwa ianze mara moja na bado tunahitaji kama wanakamati wawili watatu hivi wa kusaidia kuisimamia na kuiendesha, lakini kila kitu kiko tayari, ni kuanza tu. Pia tuliongelea kwamba kamati ilikubaliana kwamba kamati ya hazina iandae budget elekezi kwa ajili ya shughuli za jumuiya ambayo hazina wameshaelezwa na watalifanya hilo. Pia tuliongelea kuhusu changamoto tunazozipitia kama jumuiya katika kuandaa shughuli zetu za jumuiya ama kuweka kumbukumbu ya shughuli zetu za jumuiya. Kamati ya social na welfare, kamati ya media, zote kwa pamoja kwa kauli moja ilisema kwamba wanapata changamoto kubwa sana hasa katika upande wa kuchukua kumbukumbu za picha na za still na picha za video. Kwa hiyo kwa ajili ya social media zetu, kwa mfano kuweka kwenye YouTube, kwenye Website. Kwa hiyo kamati kuu kwa pamoja tukakubaliana kwamba ni vema tukawa na vifaa vyetu wenyewe kama cameras za kuchukua haya matukio kwa ajili ya kupata quality tunayotegemea na kumbukumbu ambayo tungependa kuwa nayo kwa ajili ya jumuiya na references mbalimbali, hasa katika kuomba udhamini na sisi wenyewe katika shughuli zetu za kila siku. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba jumuiya iwe inunue vifaa vyake vyenyewe, na hiyo pia Azimna wametaarifiwa. Mara kamati ya media itakapowakilisha aina ya vifaa vinavyohitajika na gharama zake, then itaendelea kujulishwa, kutaarifiwa. Na swala la nne ambalo tuliongea.